Kama sera imebadilishwa tujulishwe, Mheshimiwa Spika, kwamba kwa sasa sio kila kata kituo cha afya, badala yake ni tarafa kituo kimoja. Natambua kwamba kuna ujenzi unaendelea kituo cha afya Kabwe. Ninashukuru kwa jambo hilo. Lakini ukiangalia umbali wa wananchi wanaotoka kata ya Korongwe waje kata ya Kabwe, bado tutakuwa tujakwenda kwenye hiyo sera yenyewe namna ya kuwasaidia Watanzania. Lakini huduma zitolewe kulingana na hadhi. Kama ni kituo cha afya, kitoe huduma kulingana na hadhi ya kituo cha afya. Lakini kama tutajenga jengo, hakuna vifaa tiba, hakuna watumishi, lengo letu si majengo, tunategemea tupate huduma na kusogeza huduma kwa wananchi. Na hiyo tutapunguza sasa, tutapunguza idadi ya watu wanaokwenda hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, kwa sababu huduma kule chini zitakuwa zinatolewa. Kwa mfano, vijiji viko 64, ni vijiji 20 tu vyenye zahanati. Sasa hivyo vijiji 20 utakuta zahanati moja ina mhudumu mmoja, na hicho kijiji kinahudumia, yani hiyo nani zahanati inahudumia zaidi ya vijiji 6. Mheshimiwa Spika, ndio maana tunasema watu wa mjini kidogo anaweza akatoka pale akaenda eneo jingine. Watu wa vijijini akimove zaidi ya kilomita 90, tumemsaidiaje huyo mwananchi? Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu waliohitimu upande wa afya wapo, kuna shida gani ya kuwapa ajira? Tuone namna ya kusaidia afya za Watanzania, na hiyo itakuwa na maana zaidi. Mheshimiwa Spika, ninapozungumzia upande wa afya, tukipeleka watumishi, kuna maeneo tumejenga hospitali za wilaya kwa ajili ya kuangalia eneo kubwa. Kwa unaangalia mtumishi ili atoke kwake aende pale ni zaidi ya kilomita 6. Tuombe gari kwa ajili ya watumishi hawa ili watimize wajibu wao, badala ya kuwahukumu kwa kutokwenda kwa wakati na kuwasaidia wananchi kulingana na umbali uliopo anakotoka na anakokwenda kutimiza wajibu wake. Hospitali ya wilaya Nkasi watumishi wanafanya kazi nzuri sana ya kujitolea, lakini hata wananchi wana appreciate kwa kazi ambayo wanaiona, wanavyopokelewa na huduma wanazopewa, lakini umbali itakuwa ni changamoto ya watumishi kushindwa kutimiza wajibu wao.